Taarifa nyingine ni kuhusiana na Bernard Morrison, inatajwa sana bwana, hukumu inasikilizwa.
Kesho. Kwa kumbe Yanga bwana walipeleka kweli kesi kule.
Kuna kipindi tuliambiwa ikifika tarehe ngapi hukumu itatoka, lakini tukaona kimya.
Asa kesho mzigo mezani.
Kwa hiyo kesho hakika.
Afu afisa habari kwa maana Hassan Bumbuli alisema kwamba mzigo mambo yakikaa vizuri makombe yote yale.
Kwa hiyo Yanga wakishinda tu makombe yote yanaenda Yanga, ambaye ndo mshindani wa karibu wa aliyechukua makombe.
Makombe yote yale. Yaani ili kombe la shirikisho ili Azam Sports Federation ili juzi Ruanga na la ligi kuu. Ila ligi waliochukua ili tofauti pointi 9 ili.
Itakuwa hasara kubwa sana.
Mnyama anampa, so anaweza mnyama anampa koma, anayarudisha yote.
Wanaweza wakachukua kama wakishinda.
Hukumu ya kesi hiyo ikienda vizuri. Kwa hiyo Manara anakuwa ameondoka na makombe yanaenda nanilio.
Upande wa pili.
Yanaenda upande wa pili. Kama mambo yataenda hivyo lakini.
Itakuwa ni hasara kubwa ambayo imetokea, lakini pia huenda ikawa ni sehemu ya fundisho pia kama itakuwa hivyo.
Kutokea kwenye ulimwengu wa mpira imeshatokea mara kadhaa baadhi ya vilabu kuwa mabingwa wa ligi husika, lakini wanakuja kupoteza sifa za kuwa mabingwa wa ligi hiyo kulingana na changamoto hizo za usajili. Pia wachezaji huwa wanafungiwa. Hata AS Vita ilishawatokea hiyo ya mambo yao ya ubingwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye mpira vipo na huwa vinatokea, na vinatokea kulingana na makosa ambayo watu mtakuwa mmeyafanya. Kwa hiyo mpaka CAS kuiweka ratiba ya kesi, kwa maana wanaamini kuna mmoja kati ya Morrison na Young Africans anahitaji kupata haki. Kwa hiyo na mpaka wamefikia kwao, maana yake inahitajika kesi isikilizwe ili mwenye haki apate. Kwa hiyo yule atakayepata haki, na kitu kizuri nafikiri tushawahi kuelekezana pia hili kwamba kwa mfano hukumu ambayo CAS wakiitoa haitokuwa na haja ya kupingwa na shirikisho la nchi husika, kwa sababu wao ndio watu wa juu zaidi. Kwa hiyo maana yake itakuwa ndio hukumu ya uhalali. Kwa hiyo hukumu ambayo ya mwisho.
Ndio hukumu ya mwisho.
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mchakato wa kukata rufaa unaweza kukata kwa wao, au sijui kama kutakuwa kuna watu wa juu yao. Huo mchakato nafikiri pia tutaufuatilia, lakini kitu kikubwa zaidi kama hukumu ikitoka Young Africans wakiwa ni washindi wa hiyo kesi, maana yake mtuhumiwa ambaye yeye kwa maana ya Morrison sasa, ambaye wao ndio wanasema walikuwa na mkataba naye, inahamia sasa kwamba kesi inabadilika, inakuja kuwa kwamba mchezaji ametumiwa na klabu nyingine akiwa ni halali kwa timu nyingine. Kwa hiyo maana yake michezo yote ambayo amehusika kuicheza inakuwa si halali kwa timu husika, kwa maana ya Simba. Sasa huenda Simba wakapokonywa ubingwa tu au wakapokonywa mpaka na pointi za Morrison. Na ukiangalia kuna baadhi ya michezo ambayo unaona kulikuwa kuna chagizo la Morrison kwa Simba kupata matokeo au kuepukana na kufungwa. Kwa mfano mchezo dhidi ya Dodoma Jiji bao 2-1 alifunga bao la pili. Timu ilikuwa na possibility ya kupata pointi 1 akapata pointi 2. Dhidi ya Biashara United ilikuwa ni alifunga bao 1, mchezo kaisha bao 1-0. Dhidi ya Tanzania Prisons alipiga pasi ya goli. Kwa dhidi ya Azam nusu finali ametoa pasi ya goli. Kuna dhidi ya Kagera Sugar alifunga pia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo wataenda, hiyo tu ni michezo ambayo impact yake. Yaani kuna ule mchezaji ambaye hata hakucheza lakini mlimweka tu kwenye bench. Yule ni sehemu ya mchezo.
Ni sehemu ya mchezo.
Sasa hii inakuonyesha tu kwamba jinsi gani ambavyo Morrison amekuwa na impact pia kwenye michezo ya Simba. Kwa hiyo si kwamba tu walimsaini bure bure, lakini amekuwa pia anachagiza matokeo katika baadhi ya michezo. Kwa hiyo kama ikitokea hatua hiyo ya kesi kuwa sehemu ya Yanga, hayo ndio ambayo yatatokea. Lakini kesi ikifanikiwa kuwa sehemu ya Morrison, basi itakuwa tu ni kesi kwa maana ya watu kuamini kwamba kweli, kwa sababu mashabiki wa Yanga na baadhi ya wadau wa soka kuwa wanaamini labda Yanga wanazungumza tu kwamba kesi ipo CAS, lakini haipo. Lakini kitu cha sasa hivi, kitu cha msingi zaidi kujua ni kwamba kesi kweli ipo CAS.